Mtu mmoja amefariki dunia na wengine wanane kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi la abiria lenye namba T 728 EBT mali ya kampuni ya Johanvia Express na lori la mafuta lenye namba T 960 DSV, tukio lililotokea usiku wa Juni 18 mwaka huu katika eneo la Kingolwira Manispaa ya Morogoro. Mmoja wa abiria, Vaileth Joseph, anaeleza kilichotokea huku kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro Bilali Issa akithibitisha kupokea mwili na majeruhi.
Dereva alikuwa na kasi sana. Nilikuwa na mdogo wangu amelala pale kitandani. Nikamwambia yule mdogo wangu kwamba funga mkanda, naona kama vile spidi inaongezeka. Yeye hakufunga mkanda, alikuwa anaongea na simu. Mimi nikawa nimefunga mkanda. Nilipofunga mkanda nikawa nimejifunika shuka nikasinzia. Kuja kushtuka nakuta gari tayari lishadondoka.
Hao majeruhi wanane, watano walikuwa wanaume, watatu walikuwa ni wanawake. Miongoni mwa watano, mmoja ndo ambaye yuko serious kidogo, lakini madaktari bado wanaendelea kuendelea na tiba na matibabu ili aweze kupata uaweni. Lakini pia tulipata mwili mtu mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa wasafiri.
Naye kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Morogoro Emmanuel Ocheng ameelezea juu ya tukio hilo, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama akaeleza chanzo cha ajali hiyo.
Ajali ilikuwa inahusisha basi ya Johanvia pamoja na lori la mafuta. Sasa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuliweza kufika kwenye eneo la tukio na kuhakikisha kwamba tunaweka zoezi la utayari wa kuhakikisha kwamba lisitokee tukio lolote zaidi ambalo lilikuwa limetokea, kwa maana kwamba lori linaweza likasababisha tena tatizo lingine, kwa sababu limebeba mafuta ya petroli ambayo pia ina hatari, inaweza likalipuka na kusababisha matatizo makubwa zaidi. Na nishukuru Mungu mambo yote yalienda vizuri na tuweza kudhibiti yale mazingira ambayo yalikuwa ni hatarishi, ambayo kutokana na lori lenyewe lilivyokuwa.
Chanzo cha ajali ni dereva wa gari namba T 960 DSV na tela lake namba T 800 DSV, yeye alihama upande wake wa kushoto kwenda upande wa kulia zaidi na kusababisha kukutana na lile basi ambalo lilikuwa linatokea upande wa Morogoro kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kuwa amehama upande ule alisababisha hiyo ajali na kuingia upande wa mwenzake na lile gari kali limedondoka. Wakati wa kudondoka, kwa sababu liliacha njia, lilienda kuangukia gari lile la polisi, likawa limesababisha kuwa na uharibifu. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linatoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali ambazo zinasababishwa na uzembe. Kimsingi ule pale ulikuwa ni uzembe wa dereva wa lile gari la tenka ambaye alihama ule upande na kwenda upande mwingine.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.